Naitwa Reverend John Gatata, mchungaji kanisa la Gospel Outreach Salgaa, na ninachukua fursa hii kuwakaribisheni katika kipindi chetu kinachoitwa Neema ya Kutumaini, na kujia katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano kuanzia saa 3:30 hadi saa 4 kamili ya usiku, na marudio yake kipindi hiki utakipata siku ya Jumatatu kuanzia saa 8 hadi saa 8:30 mchana. Umekaribishwa, jiunge nasi. Naitwa Mchungaji John Gatata, nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo nakuletea ujumbe habari ya kutoka kwenye pango. Bwana asifiwe sana. Maisha, wapendwa, inasukuma watu na njia tofauti, na kila mtu in one way or another, maisha imekusukuma mahali. Bwana asifiwe sana. Kwa njia moja ama ingine, mahali ulipo sio mahali ulitarajia. Mahali ulipo sasa unang'ang'ana pia kutoka mahali pale. You are really struggling. Mahali uko saa hii, katika ndoa yako, katika biashara yako, kazini mwako, katika maisha yako ya kiroho, unakuta ya kwamba sio mahali ambapo ulikusudia ama ungetaka kuwa, kwa sababu ungehitaji kuwa mahali pengine. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya maisha jinsi yanasukuma, wakati mwingine maisha yanasukuma mtu mpaka anajikuta kwenye pango. Na wakati tunasema pango, tunaongea juu ya mahali ambapo mtu anakimbia na kutafuta nafasi yake mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ni mahali ambapo mtu anakimbia kwa sababu ya hofu, ya uoga. Ni mahali anakimbia akitafuta pengine usalama, lakini hata usalama haumo pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Pango ni mahali hatari, na leo hii ndio nakuletea ujumbe, na ujumbe wa kutoka kwenye pango. Bwana asifiwe sana. Maandiko, tukisoma maandiko kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17, tunaona habari ya nabii mmoja ambaye anaitwa Eliya. Eliya alikuwa ni mmoja wa manabii walio wakuu, na huyu nabii ni nabii ambaye alifanya mambo makubwa sana. Tukisoma hiyo kitabu inatuambia kwamba mstari wa kwanza, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Bwana asifiwe sana. Nataka uangalie habari ya huyu mtu anaitwa Eliya. Alikuwa ni mtu wa kutoka mji wa Gileadi. Na huyu Eliya, maandiko katika kitabu cha Yakobo yanatuelezea kwamba Eliya alikuwa ni mtu kama wewe, alikuwa ni mtu kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ingawa alikuwa ni mtu kama mimi, tunakuta ya kwamba Eliya alifanya mambo makubwa sana kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa mtu kama wewe, alijikuta na shida kama wewe, alijikuta na mambo magumu kama wewe. Lakini huyu mtu alifanya mambo makubwa sana katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunaangalia kwamba wakati wana wa Israeli wametoka katika nchi ya utumwa, wameingia katika nchi ya ahadi, na wana wa Israeli wameanza kutawaliwa na wafalme, tunaona ya kwamba kila mfalme amekuja na mambo yake, kila mfalme anakuja na mambo yake, na kila mfalme alikuwa mbinu zote anakuja nazo, alikuwa anawaondoa wana wa Israeli kutoka kwa Mungu na kwenda mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So tunaona ilikuwa ni wakati mgumu. Kizazi cha wana wa Israeli kimefika kiwango ya kwamba wamepata huyu mfalme ambaye aliitwa Ahab mwana wa Omri, ambaye maandiko inasema alifanya mambo makuu mabaya sana ambayo yalighadhabisha Mwenyezi Mungu.
Bwana asifiwe sana. Na ni katikati ya mambo kama hiyo ndipo Eliya anatokea na anamwambia, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake. Bwana asifiwe sana. Yaani katikati ya kizazi kiovu, katikati ya watu wabaya, katikati hata ya taifa ambayo halimjui Mungu, linamghadhabisha Mungu, katikati ambapo kuna watu wanaabudu kila aina ya miungu, kunatokea mtu ambaye anaitwa Eliya, anasema kama jinsi Mungu wa Israeli aishivyo, hata na mimi nitasimama siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Inawezekana wapendwa, wale wamekuzunguka wote wamepotea, lakini inahitajika mtu mmoja ambaye atasimama na kusema nitasimama leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mara nyingi ambapo tunahitaji kusimamishwa na wengine, ya kwamba unaweza kusimama so long as watu wamesimama. Wacha nikwambie ndugu yangu, kuna wakati katika maisha inahitaji wewe uamue kusimama. Bwana asifiwe sana. Kunahitaji watu wale wengine wote watakaa, lakini wewe utaamua na useme kama Mungu wa Israeli aishivyo, nitasimama mbele zake. Bwana asifiwe sana. Najua wakati mwingine tunajikuta katika mahali kama hiyo ambayo ni kama kila mtu amekuacha. Kwa jamii yenu umejikuta ni kama wewe tu ndio unashughulikaga na mambo ya kwenyu. Watu wengine hawana shughuli. Bwana asifiwe sana. So wewe unaishi huko, unawasaidia wazazi, unafanya nini, na bado unawasaidiaga na kunungunika. Ndugu zangu hawaoni hii, dada yangu kwanza ule mkubwa hata hashughulikagi. Bwana asifiwe sana. Amen. Umeweza kujikuta hata kazini unajikuta tu ni wewe unafanyaga mambo vizuri. Bwana asifiwe sana. Wale wengine ni kuharibu, wewe ni kutengeneza. Na unafanyaga ukitengeneza na kunungunika. Hakuna mtu mwingine, au watu wengine watu wananiachia, mimi ndio nafunika mashimo, mimi ndio nafanya nini. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna wakati umejikuta katika maisha ya kwamba karibu kila kitu yote inakuelekea wewe. Karibu kila kitu yote inakuelekea wewe. Katika ndoa yako wewe ni mama, lakini kila kitu umeachiwa. Mzee ana shughuli, yeye anakujaga kuuliza kama iko chakula ama hakuna. Yeye anataka kukula tu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati katika maisha ambao unajikuta namna hiyo. Wapendwa, hiyo ni wakati ya kuacha kunungunika na kusimama sasa wewe kama wewe. Bwana asifiwe sana. Because hakuna wakati utamuona Mungu until you stand kama vile Eliya alivyosimama. Bwana asifiwe sana. Katika maisha hakuna wakati utaweza kumuona Mungu. Unaweza kuwa umesukumwa na ugonjwa. Watu wote wanaweza kuwa wanalia. Watu wote wanaweza kusema maisha imekuwa ngumu, lakini it is until wewe mwenyewe utaamua na kusema nitasimama. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu alikuwa amezingirwa na watu waovu, lakini akasema nitasimama. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa katika kanisa ambayo watu wote wanafanya dhambi. Huyu ana usherati, huyu ako na mimba, huyu alipigwa jana, huyu alifanya ile. Lakini hata na wewe unaweza kusimama katikati ya kanisa ya watu milioni 1 useme, hata kama hawaendi mbinguni, mimi nitaenda. Bwana asifiwe sana. Utangaze kama Eliya useme sitajichafua ati kwa sababu wamejichafua. Kuna msimamo wako ambao unastahili sana, na hiyo ndiyo kitu Mungu anataka kuona. Bwana asifiwe sana. Standing alone, kusimama wewe mwenyewe na kusimamia kile unaamini. Bwana asifiwe sana. Wajua watu wengi hii safari ya wokovu wanaenda juu inaendwa, na hata hawana uhakika wanaenda wapi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wanaenda tu. Ukiulizwa unaenda wapi? Unaenda pahali hao wanaenda. Bwana asifiwe sana. So wakigeuka na hata wewe unarudi.
Kwani umerudi? Yes, hata hao wamerudi. Bwana asifiwe. Sababu hata hao huna msimamo. Haleluya. Unahitaji kuwa na msimamo. Ukikuta watu wanacheka na ujue wanacheka kwa nini, usiende kucheka. Watu wamecheka na wewe upanue mdomo wako ucheke. Labda wanacheka juu umekuja wakuue. Bwana asifiwe sana. Na wewe unashangilia, unacheka. Ukikuta watu wanalia, kabla ya kulia jua wanalia kwa nini. Sema, unalia kwa nini mzee? Usi hata hao wanalia haki. Unaona vile watu wanalia wewe? Kwani una macho uone vile kila mtu analia? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, it only takes one person to stand and to stand alone. Bwana asifiwe sana. Eliya alisimama akamwambia Ahabu na manabii wake wote na kila mtu akasema, leo kama vile Mungu wa Israeli aishivyo, mimi ninasimama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ilihitaji mtu mmoja anaitwa Daudi, ambaye alikuwa tu ni kijana, alikuwa ametoka kile amezoea ni kulisha kondoo na ng'ombe ya baba yake. Ilimhitaji Daudi kusimama kuondoa Goliathi ambaye alikuwa amedhihaki Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Daudi akasimama akasema na yeye kama jinsi Mungu aishivyo. Bwana asifiwe sana. Leo hii tutajua ni nani ni nani. Na Goliathi alikuwa chini. Bwana asifiwe sana. Ilihitaji mtu mmoja anaitwa Moses kwenda mpaka Misri na kukutana na Farao na kumwambia Bwana amesema uachilie watu wake. Inahitaji mtu mmoja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wacha nikwambie, haihitaji watu 1000, inahitaji mtu mmoja kwa hiyo familia yenu kuwa na utofauti. Inahitaji mtu mmoja kwa kanisa kuwa na utofauti. Inahitaji mtu mmoja tu kwa nchi hii iwe na utofauti. And that person ni yule mtu ambaye ako tayari kusimama. Bwana asifiwe sana. Eliya akasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya alikuwa ni mtu alikuwa ametembea na Mungu. Wakati mwingine Eliya tunajua kwamba alikutana na ule mjane wa Zarephath. Eliya alikuwa anajua jinsi Mungu anaweza kuprovide. Sababu ule mama alikuwa hana kitu isipokuwa kaunga tu kidogo. Wale wafe, akawaambia nipeni nikule, kwa sababu Bwana amesema. Baada ya kula, Eliya alishuhudia nyumba hiyo mama haikukosa chakula tena. Bwana asifiwe sana. Lazima tusimame. Bwana asifiwe sana. So mara nyingi nasema nini? Most of us tunasimama kwa sababu kuna mtu anasimama na sisi. Bwana asifiwe sana. Wengine wetu tunasimama kwa sababu kuna mtu alikuencourage akakwambia keep on moving on. Bwana asifiwe sana. That is good. But there is a time kama ilifika ya Daudi, yeye mwenyewe akajitia moyo. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati inafikaga unahitaji kujitia moyo wewe. Watu wote uliowatarajia hawako karibu. Bwana asifiwe. Eliya akasimama, wakafanya mambo. Bwana asifiwe sana. Na baada ya kufanya maneno, Eliya akajikuta wakati akiwa katika pango. Bwana asifiwe sana. Sikia maandiko anasema kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 9 na 10. Maandiko yanasema akafika kunako pango akalala ndani yake. Anasema neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Mstari wa 10. Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye ni jasiri kama Eliya. Bwana asifiwe sana. Alisimamisha roho ya Ahabu akamwambia lazima tujue Mungu wa kweli ni nani. Na Mungu wa kweli amejidhihirisha. Lakini mke wake, mke wa Ahabu, Jezebeli, akaamua kummalizia Eliya. Maandiko inatuambia Eliya akaona hofu, akatimua mbio kali sana, akaingia kwenye pango. Bwana asifiwe sana. Na akajificha kwenye pango. Bwana asifiwe. Amen. Wapendwa, wacha nikuambie, kujikuta kwa pango, hakuna mtu hawezi jikuta kwa pango. Kama Eliya nabii mkuu ndiye alijikuta kwa pango, hata wewe unaweza jikuta kwa pango. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maisha hakuna mtu iwezi kusukuma. Ila sukuma hata wale wanahubiri wakitembelea kwa hewa. Bwana asifiwe sana. Maisha hakuna mtu inachagua. Kama huyu nabii ndiye alitimua mbio kwa ajili ya Jezebeli mpaka akajikuta kwa pango, hata wewe siku nyingine umejikuta kwa pango. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naomba siku ya leo, labda wewe uko kwa hiyo pango siku ya leo, lakini Bwana atakuchomoa tu. Bwana asifiwe sana. Bwana atakuchomoa. Pango ni mahali pa kujificha. Bwana asifiwe sana. Ni mahali mtu anatorokea ili apate kujificha. Kuna habari katika kitabu cha Joshua chapter 10 verse 16 ambayo ukisoma inatueleza juu ya wafalme watano ambao walikimbia wakajificha ndani ya pango la Makeda. Si mfalme mmoja, watano walienda kujificha ndani ya pango. Wafalme, imagine, wamekimbia kujificha. Pango ni mahali ambapo watu wanakimbia kujificha, na wanajificha kwa sababu kuna kitu wanahofia. Wanajificha kwa sababu ya uoga. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, pango ni mahali ambapo umekimbilia kujificha, lakini si kwa uzuri. Ndio mahali pia ambapo tunasema mahali ambapo adui anahakikisha amekutenganisha na msaada. Bwana asifiwe sana. Maana sasa uko peke yako. Pango hakuna taa, uko pale kwa giza peke yako. Kuna wakati mwingine Daudi amekimbia kwa pango akajificha. Naye Sauli akaja akakimbia akaingia kwa hiyo pango. Sauli hakumuona, lakini Daudi aliona akaenda akakata mwisho wa nguo yake. Bwana asifiwe sana. Pango ni mahali ya depression. Ni mahali uko peke yako. Ni mahali ambapo umejaa na mawazo. Ni mahali unajiuliza. Sikia vile Elia anasema, nimeona wivu juu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mtu amefika kiwango hata anauliza Mungu, na Mungu uko wapi wewe? Nawezaje kufanya vitu kama hizo na uache mama tu kama huyu anipeleke mbio kiasi? Ha? Ameua manabii, amewaua, ni mimi tu nimebaki. Bwana asifiwe. Hapo ni mahali ambapo mpaka hauoni Mungu, hauoni msaada wa Mungu katika pango. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. It's a point ambao mioyo iko na uchungu. Watu wanakimbilia na maswali mengi. Watu wanajiuliza Mungu wako wapi? Labda wewe umeingia katika pango kwa sababu mambo imekusukuma. Bwana asifiwe sana. Mambo imekusukuma mpaka umejikuta katika pango. Bwana asifiwe. Jambo la pili, na hii ni kali sana, pango ni kaburi. Bwana asifiwe sana. Tuna habari ya Ibrahimu alinunua pango.
So pango ni mahali ambapo watu wanazikwa. So Ibrahimu akanunua pango, na baadaye tunaona ya kwamba Ibrahimu akazika Sara kwa hiyo pango. Tunaona ya kwamba hata Bwana Yesu alizikwa katika pango, na wakaweka jiwe katika pango. Bwana asifiwe. Hata Lazaro alikuwa wapi? Aliwekwa katika pango. Yesu alipokuja anauliza, wanasema huyu hata ashanuka. Bwana Yesu asifiwe. So pango pia ni pahali pa mauti. Pango ni mahali ambapo ndoto zinauliwa. Bwana asifiwe sana. Pango ni mahali ambapo maono inauawa. Mtu akishafika pango, Bwana asifiwe, ni mahali ambapo hiyo vitu inauawa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini leo katika jina la Yesu, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo katika jina la Yesu, Bwana anasema tokeni katika pango. Bwana asifiwe. Tukisoma mahali tumesoma sasa, unaona jinsi Mungu alivyomnenea mtumishi wa Mungu Eliya. Wafalme wa Kwanza 19, tuanzie 11, akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana, na tazama Bwana akapita, upepo mwingi na nguvu ukaipasua milima, ikaivunjika, akaivunja vunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwa katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikasemaje? Ikawa Eliya aliposikia, akajifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Bwana asifiwe sana. Akasema, nimeona wivu kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu yako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia peke yangu, nao wanaitafuta roho yangu waiondoe. Aha. Bwana akamwambia, nenda urudi njia ya jangwa ya Dameski, ukafika mtie mafuta ya Hazaeli wa mfalme wa Shamu. Bwana asifiwe. Sikia, Eliya amefika kwenye pango, anataka kufa. Bwana asifiwe sana. Amefika kwenye pango kwa sababu ako na hofu. Amefika kwenye pango kwa sababu amefika mwisho wake. Na hapo hapo sauti ya Mungu ikatokea, ikamwambia, toka usimame nje ya pango. Bwana asifiwe sana. Na yeye aliposimama nje ya pango, kukapita moto, kukapita radi, na hakukuwa na Mungu. Lakini baadaye ikatokea sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ikamwambia, kuja hapa mwanangu, kuja hapa. Kwa ni shida gani? Ni nini imekusukuma mpaka hapa? Wewe si mtu wa mapango. Bwana asifiwe sana. Wewe si mtu wa kukimbia kwenye mapango. Kuja, kuja nikwambie. Sasa enda tu Dameski. Kuna watu pale nataka ukawatie mafuta wenye watafanya hiyo kazi. Bwana asifiwe sana. Leo nakuletea ujumbe ya kwamba wewe haustahili kuwa katika pango. Mungu anasema toka katika pango, kwa sababu yeye ndiye ako na jibu ya hiyo jambo ambayo imekusukuma katika pango. Haijalishi umesukumwa kiasi gani, lakini Mungu anasema toka katika pango. Yesu alipomkuta Lazaro akiwa katika pango, maandiko inasema alimwambia Lazaro, toka. Bwana asifiwe sana. Hata na wewe utaremain pale katika pango, lakini ukitii sauti ya Mungu ya kutoka utakuwa salama.
Bwana asifiwe sana. Ninakutangazia leo siku yako ya kutoka kwenye pango. Lakini sikia, kutoka kwenye pango hakuna mtu atakutoa. Sauti ya Mungu ikinena ni wewe utoke. Ondoa machozi, usimame tena, wacha kulia, anza kufanya kile Mungu amekutuma kufanya na utamuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Huyu mzee alikuwa na shida pale. Ni vile hakukuwa na kamba, angekuwa amejinyonga. Lakini Mungu akamletea ujumbe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wacha nikwambie, haijalishi hata kama wameweka jiwe kwenye mlango wa pango. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema waliweka jiwe katika pango la Yesu, jiwe lililokuwa kubwa zaidi. Ha? Wakaliweka pale, wakaweka mpaka askari wa kulinda. Bwana asifiwe sana. Wacha nikwambie, hakuna kitu itazuia wewe siku ya leo kutoka kwenye pango. Bwana asifiwe sana. Mradi usikie tu sauti ya Mungu na utatoka kwenye pango. Walijaribu kumfungia Yesu na hawakuweza. Wakajaribu kulinda na hawakuweza. Kama Yesu alitoka, hata na wewe utatoka. Kwa sababu alitoka ndio na wewe utoke. Bwana asifiwe sana. So leo ni siku yako ya kujijaza, maana Mungu amesema toka kwenye pango. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Elia alikuwa na shida, Elia alikuwa ananung'unika, Elia alikuwa amefika mahali anaona kimeumana, lakini wapendwa, Bwana akisema amesema. Na vile tunasema, it is not over until the Lord himself says it is over. So if he has not said it is over for your case, remember this, it's not over. Bwana asifiwe sana. Walioona hakuna wakasema hakuna mahali unaenda, nikwambie tu, kama Bwana hajasema, na maandiko inatuambia Bwana anasema utafika paradiso, kuna safari ya kutembea. Your dream will never die. Your vision is still alive. No one will kill your vision. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haijalishi kama ni ugonjwa umeambiwa huu ni wa kukumaliza, wacha nikwambie, unaweza kuwa unapitia ugonjwa huo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna magonjwa mengine Yesu akasema kama hii ni ya kuleta utukufu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. So it is not over until the Lord says it is over. Na leo ni siku yako ya kutoka kwenye pango. Mungu awabariki.
Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.